Kweli kabisa tukio lile limetokea na wengi wenu mmeshuhudia. Kweli kabisa walinipiga, walipiga sana miguu hii, miguu sana, mapaja huku, mgongoni, kwenye shingo huku, walinipiga sana. Ingawa ni kipigo cha muda mfupi, sio kirefu, lakini ni kizito. Yaani unapigwa mpaka fahamu zinapotea. Yaani unapigwa mpaka unasikia fahamu zinapotea. Walinifunga vitambaa viwili usoni hapa hivi. Fikiria, alafu unapigwa mpaka huko ndani unaona mwanga. Yaani baadaye unaona giza, unaona kipigo hicho. Unaona kama mwanga hivi. Lakini katika tukio lile pia nikakumbuka ile Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, si ndio? Sitapungukiwa na kitu. Anasema yapita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa nini? Mabaya. Kwa hiyo nikapita pale, lakini pia nikakumbuka pia ile ya nani ule Danieli baada ya kutoka aliingia katika tundu la simba, lakini simba hawakumng'ata, simba hawakumtafuna. Simba wanatafuna, lakini kwa sababu huyu ni Danieli hawakumtafuna. Kwa nilipita pale, wale simba hawakunitafuna. Kuna jinsi Bwana alipanda kitu, na leo pia nitazungumza vizuri hapa. Kuna kitu Bwana alipanda, kuna kitu ambacho Bwana alisababisha, aliweka moyo fulani hivi. Nyie mnajua wengi waliochukuliwa asilimia kubwa hawakurudi, eh? Mnajua eh? Wengi hawakurudi, na wakirudi wamechakaa, si ndio? Wamechakaa, wamevunjika miguu, wamevunjika mikono, mwingine yuko hivyo, mwingine wamelazwa. Lakini mimi hakuna mahali nimevunjika, ila tu ni misuli imevimba. Kwa sababu gani? Bwana aliingilia kati. Mengine sitaki kuyaongea sana, lakini kuna namna Mungu aliingilia kati. Lakini pia niliporudi nikaambiwa kwamba watu waliomba sana. Nikaambiwa hapa kanisani watu waliomba na wengine waliomba sana, na kuna mpaka baadhi ya mapasta wengine walinipigia simu, walikuwa wakiomba sana. Yale maombi ambayo yamefanyika ndiyo yaliyosaidia. Naelewa vizuri eh? Lakini kwa nini Mungu ameamua nipite kule? Kwa nini Mungu ameamua nipite kule? Kuna kusudi. Na Mungu kabisa aliniambia kwamba utachukuliwa tu. Hata ile siku nachukuliwa, ile siku ifika, nilimwambia huyu kijana hapa, nikamwambia Luka, leo unachukuliwa, wanakuja. Hebu niseme vizuri, Disemba Bwana alinionyesha kwamba watakuja watu hapa, watakuchukua kimya kimya, watafanya mpango na utaondoka. Sasa sauti ya Mungu pale inaniambiaje? Wakati unachukuliwa usitoke kimya kimya, toka na kelele. Alafu kwenye maono yale nikaona ukiona mtu amekuja ana kipara, basi ujue hao ndio wale mnaoita wasiojulikana. Make some noise, piga kelele. Nilionyeshwa nini Disemba. Sasa kitu ambacho kimetokea ile siku, kuna simu ikapigwa. Nilipiga tu, nikamwambia huyu kijana, nikamwambia Luka, leo wanakuja hawa watu. Leo wanakuja hawa watu. Mama alikuwa mahali fulani hivi, naye akasikia, akaja. Sasa unasemaje? Nikamwambia wanakuja. Nikamwambia mpigie simu Sara aje hapa, maana kuna hawa wanakuja hapa, lakini huu ujio wao sio kawaida. Wanakuja na watu, sio kawaida. Leo wananichukua. Bwana asifiwe sana. Elisha, hebu zungumza. Hebu nataka ulithibitishe, nataka ili watu muone faida yafanyaje ya sauti ya Mungu. Hebu harakisha hapo hapo tu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku elfu moja asubuhi mtumishi aliniambia kwamba kule kutakuwa na wageni ambao watakuja kusafisha usajili wa kanisa kupewa permanent, lakini yeye roho yake ilikuwa inasema kwamba hao sio watu sahihi. Basi akatuambia mimi nikawapokea wale watu waje kukutana hapa kanisani, waje kuona hii kanisa, sababu ni hao ilikuwa ikija kuona kanisa.
Basi imetosha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Faida ya kusikia sauti ya Mungu kwamba wanakuja. Wakanishauri Sara, Elisha hapa mchungaji kwamba basi wewe ondoka, hawa wakija tutawapokea wenyewe, wewe ondoka.
Kawasha gari hapa, nikaenda wapi kule chini kule kwenye kaoshi kule, kana kaa huko. Nasubiria fanyaje? Na nikiwa kule nikawapigia simu nikamwambia mmefika? Akaniambia eh. Basi kama kuna kitu ambacho kiko sawa sawa nijulishe kabisa. Wakaja hapa wakapokelewa vizuri na mambo yafanyaje yakaisha, lakini hawakurudia kwamba mtumishi clear. Nikajua hii leo ikipita leo sidhani, na kama leo itapita hii wiki hii lazima nitaondoka. Nasikia vizuri eh? Kwa sababu gani? Tayari Mungu alinisemesha. Nimekuja sasa hivi, nimechukua hawa watu na wapeleka hospitali, narudi tu hivi, hawa hapo. Sasa ambacho kilifanya mpaka nikathibitisha kwamba ni wenyewe, kaniambia sisi ni askari kutoka wapi? Kituo cha Kati Central, tuna mahojiano na wewe. Nikamwangalia akasema kwani huamini? Akavua ile kofia, nikaona ule upara sana, nikajua ndio hawa. Ndio nikaanzia kufanyaje kupiga zile kelele. Kwa upande fulani zile kelele zimesaidia, zimefikia pia ulimwengu, zimefikia pia watu fulani fulani, na pia zimesaidia mpaka leo hii niko hapa. Lakini si kwamba eti wale walishindwa kuniua, hapana. Unasikia vizuri eh? Si kwamba wameshindwa, hapana. Kwani kuna mdude yule, si ndio? Si watu pia waliongea sana. Amerudi? Hajarudi. Kwa hiyo ni Mungu afanyaje? Ameingilia kati. Kwa hiyo sisi ambao tunamtegemea Mungu, hata kuna mapito ukipita ni magumu sana, kwa sababu uko na Mungu, Mungu atakutetea. Hata upite kwenye bonde la uvuli wa mauti kiasi gani, kwa sababu tu ndani yako yuko Mungu, Mungu atafanyaje? Atakutetea. Kwa nini Mungu ameruhusu nipite kule? Kwa nini Mungu alinipitisha kule? Kuna vitu Mungu alitaka nivione. Kuna vitu Mungu alitaka nivione. Naomba kabisa watu hapa msikilize hapa Arusha na pia wale kwenye mtandao, na hata pia hao watu pia wanisikilize. Huu ni unabii nautoa leo. Naomba msikilize vizuri hapa. Yohana alipotupwa kule kwenye kisiwa cha Patmo, ndio Mungu akamfunulia mambo, akamfunulia kuhusu mwisho wa dunia utakuwaje. Na mimi nilipoingia kule, kuna vitu Mungu amenionyesha nikaviona, na huu ni unabii nautoa hapa na mtashuhudia ukitokea. Yale ambayo Mungu amenionyesha, haya mambo hayana muda mrefu yanaenda kutokea. Maana kuna vitu kule nimeviona. Wale ambao ndio wanafanya ile operation ya kuchukua watu au kuwateka watu, kuna kitu nimeona, na hicho kitu hakina muda mrefu kinaenda kutokea. Na baada ya mimi kuingia kule, hicho kitu ndio kimejipanda au kinachukua kasi vizuri. Mungu akanionyesha katika hao. Unajua mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu mwenye roho ya unabii, naweza nikakuangalia hivi alafu nikajua kwamba wewe baada ya miaka 5 au miwili kuna nini, kulingana na ishara ambazo naziona kwako. Nikimwangalia mchungaji hapa hivi, najua mchungaji anafanikiwa au hafanikiwi. Kanisa nikiliangalia najua. Kwa sababu gani? Kuna ishara naziona. Ishara naweza nikaziona kwa njia ya kusikia au matendo, nikajua. Kwa hiyo wakati pia wananipiga wananihoji, kuna vitu nimeona. Nikaona kuna nuru imeanza kuingia kwa watekaji. Kuna nuru ipo, alafu kuna giza lipo. Nini kinakwenda kutokea? Mtaona vita za wenyewe kwa wenyewe, wataanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kuna ambao hawakubaliani na hayo mambo na kuna wengine wanakubaliana. Nini kinatokea? Wataanza kupigana wenyewe, usaliti utaingia wao kwa wao. Ndicho nilichokiona. Narudia tena, Na hii kabisa iwasaidie wale ambao wanafanya hizo operation. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna watu kabisa jinsi ambavyo wanazungumza, wanapopigiwa simu kutekeleza oda, unasikia kabisa, unasikia kabisa, unasikia kabisa kuna kanuru kamepita kapo, alafu kabisa unaona kuna kagiza pia kapo, na giza na nuru huwa vikai pamoja. Vinaondolewaje? Kwa kujitenga. Mambo haya hayana muda mrefu, mtaona yanatokea. Mtasikia watu fulani kwa watu fulani wamegombana, wamepigana, watu fulani kwa watu fulani wamefungana, kashtakiwa mtu fulani wa aina fulani. Ndio naongea hivyo kwa kiroho. Watu fulani aliyevaa nguo nyeusi amemfunga mwenye nguo nyekundu, aliyevaa nguo nyekundu amempiga mwenye nguo, yani vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ndicho nilichokiona. Kwa sababu gani? Tayari nuru imeingia, na nuru ile ni kubwa, ina wengi. Mungu akanionyesha kile kitu kwamba hakina muda mrefu kinaenda kutokea. Kwa hiyo na wao wenyewe pia ili wajiepushe tu, kwa sababu itaenda kuwa mbaya sana, itaenda kuwa mbaya. Yaani sitaki kuongea mengi, na hata ninapoongea leo hapa ndio nimaliza. Baada ya hapo nitaanza kufundisha Wagalatia, Wakorinto, nitaanza kufundisha Wagalatia na Wakorinto. Haleluya. Kwa hiyo mambo kama hayo yanaenda kutokea, lakini pia na sisi pia tuna wajibu wa kuombea hii nchi, sawa eh? Tuna wajibu wa kuombea nchi yetu, kuombea mitaa yetu. Hali ukiangalia kikweli iko tu hairidhishi, lakini sisi ambao ndio Mungu ametupa mamlaka lazima tuombee. Bwana asifiwe sana. Sasa sauti ya Mungu tunaisikiaje kwetu sisi? Mara nyingi pia hapa huwa nimefundisha kwamba Mungu anasema na sisi kwa nini? Kwa njia ya ndoto, maono, si ndio? Mungu huwa anatusemesha, na Mungu anapokusemesha unaweza kabisa ukawa umeonyeshwa kwa lugha ya picha fulani. Hebu nitoe mfano. Mimi nimelala usiku, sawa eh? Mimi nimelala usiku au nimeomba Mungu anibariki nikalala usiku, sawa sawa eh? Alafu nikaonyeshwa hivi, labda nikaonyeshwa labda nani huyu Kimaro eh? Nikaonyeshwa Kimaro ameshikilia fedha zangu. Nisikilize hapa kila mmoja, na pia kwenye video msikilize kule. Nimelala usiku nikaonyeshwa Kimaro ana fedha zangu, sawa sawa eh? Nikitafsiri katika mwili inaweza kabisa asiwe Kimaro. Namchukua Kimaro katika mwili namchambua, sawa sawa eh? Labda Kimaro ni mwalimu, sawa. Maana yake najua hivi katika mwili sasa, najua aha, Mungu anataka anibariki katika fedha, lakini hao watu ambao wana fedha zangu ni Kimaro katika mwili, sio Kimaro, Kimaro kweli. Kimaro nani? Mwachie aende nje. Kimaro yeye si mwalimu. Kwa najua fika kwamba aha, kumbe mimi baraka zangu za kifedha zipo wapi? Kwenye nini? Kwenye ualimu. Sawa sawa eh? Kimaro kwangu ni nani? Labda ni rafiki yangu. Aha, walimu walio marafiki zangu. Naona vizuri eh? Tayari Mungu amenipa nini? Message. Kwa naanza kutengeneza mahusiano yangu na nani? Na Kimaro, lakini sio Kimaro huyu. Ah, ile okay, ile eneo la nini? La ualimu. Naelewa vizuri eh? Kuna watu hapa nataka niwasaidie vizuri tu ili wasije waka mess up, wakaenda wakafanya vitu vingine. Labda naonyeshwa mimi nimekaa mahali Labda niko na Elisha na wengine. Elisha labda amenialika, amepika chakula. Elisha amepika nini? Chakula. Anaambia mtumishi, karibu ule au njoo tule. Na kabisa nikaenda pale nikala kile chakula vizuri nikamaliza. Alafu baada ya kula kwenye ndoto hapo nikaanza kuona na nafukuzwa. Niko porini, nakanyaga maji machafu, nasurubika. Yaani kwenye ndoto ni matatizo. Unaona eh? Nikija kwenye mwili ili nitafsiri vizuri mambo mangapi? Mawili. Namchambua Elisha, ile sherehe ni ya nani? Sherehe ni ya Elisha. Okay, sawa. Elisha ni nani? Ni ndugu yangu. Aha, haya maono yatakuwa yanahusu watu ambao ni ndugu zangu. Naelewa vizuri eh? Elisha ameandaa chakula. Chakula maana yake ni nini? Chakula ni maneno, si ndio? Okay, mimi nimekaa hapa naongea. Nawapa chakula cha nani? Cha Roho Mtakatifu, neno la Mungu, sawa? Kwa hiyo Elisha amepika chakula. Aha. Kwa hiyo kumbe katika mwili Elisha huwa ananishauri. Umeona eh? Baada ya kula kile chakula nikaanza kuona upande wa pili nafukuzwa. Naelewa vizuri eh? Kwa hiyo Mungu ananiambia hivi kwamba achana na ushauri nani wa Elisha, maana utakufanya uingie kwenye nini? Matatizo. Kwa hiyo katika mwili nikija naangalia nani wanaonishauri. Huwaga nikiwa na shida nashauriwa na nani? Kwa sababu Elisha ni ndugu, naangalia katika ndugu zangu. Unaelewa vizuri eh? Ni nani ambaye huwa ananishauri? Labda angalia, labda dada yangu huwa ananishaurigi au kaka yangu au baba au mama. Naangalia yule ambaye huwa ananishauri sana. Najua okay, kumbe ni huyu basi. Kuanzia leo ushauri wa huyu mtu sichukui tena. Unaelewa vizuri eh? Ndivyo tunapotafsiri nini? Ndoto. Siamki asubuhi sasa naenda kumfuata Elisha namshambulia kwamba unaniingiza kwenye matatizo. Sio Elisha. Elisha yeye ni symbol tu, ni alama tu pale imetumika kukuonyesha kwamba okay. Bwana asifiwe sana. Naomba niongee tena mfano mwingine. Nataka muelewe na Watanzania waelewe hichi kitu. Naongea na ninyi mlioko hapa Arusha video, lakini pia na Watanzania waelewe hichi kitu, na baadhi ya watu waelewe, watu waelewe. Hebu nitoe mfano mwingine. Labda nitoe mfano gani? Nitoe mfano gani labda mwingine ambao utakuwa ni mrahisi sana. Labda naonyeshwa tena mfano, kwa mfano labda mchungaji labda ni askari. Huu ni mfano, sawa eh? Ni mfano. Labda mchungaji ni askari, sawa eh? Ni askari labda wa magereza. Huu ni mfano. Alafu kwenye maono, kwenye ndoto nikamwota mchungaji labda ameshika bunduki, sawa, au ameshika panga. Labda namuona mchungaji labda anaenda kumuua labda kiongozi fulani au mtu fulani. Unaona vizuri eh? Kwenye maono nimemuona mchungaji. Mungu ananiambia, yaani ni tafsiri hapo. Mungu ananiambia kuna huyu mtu anataka nini? Anataka kuuawa. Sawa eh? Nikitafsiri kwa mchungaji, naangalia mchungaji ni nani? Labda mchungaji ni askari. Sawa eh? Labda ni askari wa nini? Wa magereza. Cha kwanza ni askari. Ni mfano. Naomba hapa nieleweke ni mfano. Cha kwanza nini? Ni askari ya kwanza. Ya pili magereza. Umeona eh? Nini maana ya magereza? Si watu waliofungwa, watu ni vifungo, si ndio? Askari maana yake nini? Ni mtu wa ulinzi, si ndio? Kwa hiyo nikitafsiri hapo, Haimaanishi kwamba huyu mchungaji ndio muuaji. Pale nimepewa nini? Alama kwamba watu wa aina hii watamshambulia nani? Mtu huyu, ila sio mchungaji, ila zile ni sifa. Yaani Mungu haongei kwa sauti anakupa picha. Kwa hiyo naangalia, kwa hiyo namwambia huyu ambaye atakuwa auawe kwamba unasikia fulani ni hivi, kuna watu wa aina hii, makundi haya. Kuna mtu amefungiwa labda ni kazi, labda akafukuzwa kazi, sawa, au labda kuna vitu amenyimwa, au amefugwa kweli. Sasa hawa watu wanajipanga. Sasa Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa nataka niwasaidie, sababu masuala ya rohoni haya tunaojua ni sisi watu wa rohoni. Kwa hiyo huyu mhusika atakiwa awe makini na kundi la okay, tuache huko. Tuache huko. Tuachane na huko. Kwa sababu mambo ya roho yaenda yanatembea nini? Yanatembea kiroho. Mungu anasema na sisi kwa picha. Unaonyeshwa picha. Kornelio anaonyeshwa katika maono ya mchana saa 9 kwenye ile Matendo ya Mitume pale 10. Inashushwa kapu, sinia, na kila mnyama. No, ni Petro. Petro ndo alikuwa anaomba saa 9 mchana. Sinia inashuka na kila mnyama. Petro anasikia njaa kwenye maombi, anapata maono kwamba chinja huo mnyama kula. Na kwa Waisraeli kabisa unajua kwamba wale huwa hawali nguruwe au mnyama ambaye hacheui au yule ambaye kwato yake haijapasuka. Anaambiwa na Mungu kwamba chinja ule. Lakini kumbe kuna mtu ambaye ni Muitali, Kornelio, ametumwa na Mungu aende wapi? Kwa Petro. Petro mchana anaambiwa hivi, chinja hapo ule. Kabisa imefika muda ule, Kornelio anaenda kwa nani? Kwa Petro. Mungu anaambia hivi, usiite vinajisi vilivyo safi. Kwa tafsiri yake anasema hivi kwamba usiwatenge watu. Kwa nini? Kwa kwamba huyu ni Myahudi, huyu ni Myunani. Kuna mtu anakuja ambaye sio wa kabila lako, shirikiana naye, mzungumze. Maana kuchinja na kula si mnyama yule, chakula, kwamba mzungumze naye. Jamani, tukifanikiwa kujua lugha ya Mungu, hakuna mahali mwanadamu utaanguka, hakuna kabisa. Pale anakuja Kornelio tayari ameshaambiwa Petro kwamba mpokee huyo na zungumza naye. Amejuaje? Lugha ya picha. Picha ipi? Ametumia wanyama wa kuliwa. Kula ni kuzungumza, ni kuongea, kwamba zungumza naye Kornelio, ongea naye huyu. Mataifa yote ambayo yamefanikiwa, narudia tena, mataifa yaliyofanikiwa duniani nyuma yake kuna kuhani, aidha wa Mungu au wa nani? Kuzimu. Lazima. Marekani unaona leo hii ile iko vile, si ndio? Njoo angalia nyuma yake huku, utaona kuna watu wa kiroho wamekaa, ndio wanatoa miongozo. Hivi mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Narudia tena, taifa, familia, kanisa, jamii iliyofanikiwa, nyuma yake kuna kuhani, yaani kuna mtumishi wa ufalme wa miungu, aidha ni Mungu wa mbinguni au wa kuzimu. Yupo, yupo. Ukiona kuna matatizo kwenye jamii yako, familia, ujue kabisa kuna kuhani yupo. Mimi nikiona maisha yangu hayaendi, Familia yangu hayaendi, najua fika kuna kuhani anasimamia ukuhani, mimi nisifanikiwe kabisa. Nikiona mimi nafanikiwa siku hizi au na maisha yangu yamenyoka, najua fika kuna kuhani ananifanyia ukuhani, nafanikiwa. Hakuna anayefanikiwa duniani pasipokuwa na mtu wa rohoni, na hayupo, hayupo. Hakuna mtu ambaye anapita wakati mgumu alafu eti hakuna anayehusika. Yupo. Wewe unatakiwa ujue sasa ni nani, nani anainjinia maisha yako, nani anainjinia, nani ana kandarasi maisha, yaani nani ujue. Jamani, hakuna kufeli kwa bahati mbaya au kuanguka kwa bahati mbaya. Kuna ufundi hapo unafanywa. Sijui unanielewa, lakini ninachoongea hapa, yaani nataka watu mnielewe kwamba chochote kizuri nyuma yupo kuhani, chochote kibaya pia yuko nani? Yuko kuhani. Kuhani katika mwili ni mtu, ni mtu wa kiroho, yupo. Ndio maana ukiangalia Israeli walipomkataa Mungu, Samueli alilia akawaambiaje? Yaani nyinyi mmeamua vibaya, mmeamua vibaya, mmekosea, mnamkataa Mungu, mnataka mfalme wa dunia. Wakapewa Sauli. Baada ya pale ikawaje? Sauli ndio mwanzilishi wa kodi hizi. Sauli ndio mwanzilishi wa kuajiri watu nyumbani, dada wa kazi. Sauli huyo. Sauli ndio mwanzilishi wa wake wengi. Sauli huyo. Sauli. Kwa sababu gani? Ukuhani wa Sauli sio Mungu ameinjinia pale. Zamani ilikuwa nchi kiongozi wake nani? Nabii. Yaani Mungu ndio mwenye nchi, alafu anamweka nabii pale. Watoto wa Samueli wakaanza kuamua vibaya. Watu wakachukia. Nani yuko nyuma yako wewe? Wewe nani yuko nyuma yako? Yaani usiniambie roho wa Mungu. Mtu. Mtu. Nani mtu yuko nyuma yako? Roho wa Mungu sawa, roho wa Mungu anapitia kwa nani? Kwa mtu. Ni mtu gani yuko nyuma yako? Namshukuru Mungu, mambo imeisha. Nimerudi salama. Maisha mengine nafanyaje? Yanaendelea. Kama ni wito nimeumaliza. Kama ni kazi yangu ambayo Mungu alinituma nimeshaimaliza. Nimemaliza. Lakini nasema haya ili weje Wakristo tujue ulimwengu wa roho katika mwili kuna mtu utamuona. Na nisikie vizuri. Ulimwengu wa roho katika mwili kuna mtu. Nisikie vizuri. Kuna wakati mnaomba hapa naharibu wanaonifuatilia. Hizo roho naziharibu. Hizo roho zina mtu. Sasa tu ghafla huyu mtu mbona amehama mtaani? Ni wewe uliomba hapo ukamfukuza. Kwa Bwana akamuondoa. Alikuwa anakuinjinia. Anakuinjinia tu kwamba anafanya ufundi usifanikiwe, ukaomba hapa na vunja hizo roho, nafukuza kwa damu ya Yesu, wewe roho wa uharibifu na kuondoa, toka. Kwa hivyo ghafla tu anapata kazi labda mahali fulani ameenda. Ghafla tu labda ni mtaani anafukuzwa, anaishia tu. Kama alikuwa anafanya biashara inakufa, anahama. Kwa nini? Ulimwengu wa roho katika mwili ni mtu. Ni mtu anaondoka. Baada ya hapo anasema baada Isaya ngapi? Isaya 6. Baada ya kufa kwake mfalme Uzia nalimuona Bwana. Mtu anaondoka. Kuna watu kwako wakiondoka ndio wanafanikiwa.